Maskini. Sijui kashamwagwa na Boss Nice au mke wake.
Ndugu yangu, utashikwa na umbea.
Aya, mimi nimemaliza usafi. Neli, unaitwa na Madam Maya ofisini.
Hmm?
Unaitwa ofisini.
Mimi na hatufichani kitu, lakini inaonekana ni kali hiyo.
Nimepewa na Madam Maya, my wife to be.
Yo, una bahati sana mwanangu. Yaani nanga yako imenasa baharini kisawasawa. Unajua naona kama ndoto vile. Ni kweli?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu.
Jofu, umenishtua sana.
Nataka tuongee.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni.
Hi bosi. Good morning.
Morning Mariam. Naona siku yako imeanza vizuri.
Sana bosi. Yaani nina amani na furaha tele ndani yake.
Wacha we. Umepatana naye nini?
Ah, wapi. Sio kweli. Ila tu nimeamua tu kuishi maisha yangu mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Maamuzi ni yako. Mimi niko garden. Ukimaliza utaniita niendelee na kazi.
Sawa, kama dakika kadhaa tu hapa namaliza.
Okay.
Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa. Hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady.
Leo umewahi sana ofisini.
Niliwahi kuja kukuona kwa sababu nilijua tu utakuwa umewahi, malkia wangu.
Unajua Neli, mi binafsi nakupenda sana. Lakini nikifikiria yanayotokea kwenye mahusiano, nachoka kabisa mwenzio.
Nakuelewa sana Maya. Hasa ya mambo ya hapo ofisini huwa yanakuvuruga sana.
Acha yani ananivuruga kweli kweli. Lakini binafsi wewe ni mwanaume wa peke yako sana. Naona upendo ndani yako Neli.
Tuendelee na mambo yetu bwana. Hata niumizi kichwa.
Mimi nafikiri tuende ofisini. Mariam atakuwa kashamaliza.
Okay.
Halo mpenzi. Salama, yani kiukweli nikwambie kitu. Yaani jana nilienjoy sana na penzi lako. Yaani sijawahi kupata penzi tamu. Yaani sijawahi zaidi ya ile ulionipa wewe. Kwa mwanaume yoyote yule. Ndiyo. Na leo nitajitahidi sana niwahi kutoka kazini, ili niwahi nije nikupe penzi tamu la moto moto. Haya baby, ngoja basi mimi niendelee na kazi. Haya, nakupenda eh? Mwah.
Ujue mimi sipendi dharau kabisa Mariam. Yaani unaongea na bwanako mbele yangu mimi kweli?
Nikurekebishe sawa? Huyu sio bwana wangu kwa sasa, ni mume wangu.
Kwa hiyo ndio nitaki tena Mariam. Kosa moja, moja tu. Unataka kuvunja ndoa yetu kweli?
Ndoa na nani? Wewe una ndoa na mimi? Wewe usinizoee, na isiwe shida mimi kufanya kazi hapa ofisini. Nitaacha, nitaenda kufanya kazi kwa mume wangu. Ana ofisi nzuri tu na kubwa kama hii. Upo nyonyi?
Pole kwa yanayokusibu ndugu yangu.
Pole ya nini Neli? Kwani mimi naumwa?
Pole ukipewa sio lazima hadi mtu aumwe. Pole inategemeana na yanayokusumbua kwa wakati huo.
Yapi hayo Neli? Alafu mbona unaongea mafumbo mafumbo sana? Hebu nenda kwenye point.
Tunajua bana. Jofu, wewe ni mwanaume mjinga sana kiukweli. Pole sana. Mariam ni mke bora sana na unaenda kumpoteza sasa. Pole.
Habari yako Maya?
Nzuri. Vipi, mbona mapema hii ofisini kwangu afu hatuna meeting?
Kuna jambo nilikuwa naomba unishauri. Maana
Jambo gani hilo?
jana nimeota ndoto mbaya sana. Jofu na Mariam ni mke na mume.
Sasa hilo ndo swala la kukushauri?
Lakini nao ulitokea. Ndio hapo ninaogopa. Ni kama ndoto ile inamaanisha kwamba kuna jambo wewe unahusika.
Nice. Mimi nahusika tena?
Kuna jambo Mariam kakwambia au?
Hapana. Ila najua kila kitu.
Sasa umejuaje kama hujahadisiwa? Ofisini wambea sana.
Hapana. Sidhani kama kwenye ofisi kuna wambea sana. Lakini naweza kusema kwa mfumo wako wewe haujakaa sawa. Uliendekeza tamaa ukasahau utu.
Lakini hakuna kilichofanikiwa mpaka sasa. Neli, sisi ni watoto wa kiume. Nimegundua kuwa nimekosea. Na nimemkosea sana Mariam. Sijui hata nafanyaje mimi jamani.
Angalia ulipokosea, halafu rekebisha, then uanze upya.
Ah, maji yako wapi mzee?
Mungu wangu. Yaani huwezi kuamini ndugu yangu. Nimesahau. Halafu hivi unajua Jofu kanichanganya sana. Yaani nimemkuta analia kama mtoto mdogo vile.
Acha dawa imuingie. Tena natamani apigwe makofi hata 10 na Mariam.
Kwa hiyo wewe tukio la Jofu kupigwa kofi na Mariam umelifurahia kabisa, si ndio?
Sikuamini kiukweli. Yaani mpaka sasa hivi naona kama ni ndoto hivi.
Hello jamani, wazima?
Disco limeshaingia Masai hapa.
Nataka niwaalike lunch leo. Alvin na Nel jamani.
Asante. Utakuwa pamoja na Alvin ndugu yangu.
Wewe utakuwa pamoja na nani? Mimi siendi huko. Kama unaenda nenda mwenyewe mzee.
Kukuona katika ndoto ile ndo nimejikuta napata wasiwasi.
Hisia zako tu hizo. Mimi sihusiki na lolote lile. Nenda kaendelee na kazi, kuwa na amani.
Sijui niseme nini. Lakini majanga niliyokuwa nayo hapa ofisini juu ya Jofu yananipa hisia mbaya sana.
Hapo mimi sijui sasa. Kapambane na hali yako Nice.
Bado hujasema Nice. Siku ukiyajua ya Mariam, akili itakukaa sawa mbona?
Mambo Jofu. Sasa mbona ujibu kitu jamani? Yaani mimi nakusalimia wewe umekaa kimya tu unaniangalia.
Sasa wewe unataka mimi nikujibu nini hapo? Kama mtu hataki kuongea na wewe je?
Na kwa nini umekaa garden? Eneo lako la kazi umemwacha nani akulindie?
Wewe unaniuliza mimi kama nani? Eh? Alafu mbona sikuelewi wewe binti? Au ndo unanitafutia kesi?
Kweli umechanganyikiwa. Maskini wewe. Haupo sawa kabisa.
Sitaki tu nikupigie lakini. Ee Mola, nifundishe kunyamaza.
Nenda, unaitwa na Madam Maya.
Kaa hapo tuongee. Nahisi kuna kitu ameanza kukihisi. Na kushauri, sijui utafanyaje.
Anahisi nini madam?
Fungua akili yako Jofu. Kumbuka uliwadanganya watu wawili. Wa kwanza kashajua. Nahisi akijua Mariam ni mkeo, unadhani ni nini unatengeneza?
Da. Hapa nachanganyikiwa sasa kiukweli. Tafanyaje sasa?
Mfesi, mweleze ukweli. Nice ni bosi na ana nguvu ya kukufukuza kazi. Mfate mwelezee.
Mtihani ni mzito sana kwangu madam. Sijui hata nawezaje kukabili. Samahani. Tunaweza kuzungumza kama utojali?
Nakusikiliza.
Naomba nikae tuzungumze.
Ukisimama hapo hapo nakusikiliza vizuri sana. Wala haina haja ya kukaa hapo chini.
Samahani mke wangu. Unajua sisi ni binadamu na huwa hatujakamilika. Nipo tayari kujirekebisha na nipo tayari kufuta makosa yangu kwako mke wangu.
Kuyafuta vipi? Na tayari ishatokea hapa.
Mariam, najua maji yamemwagika, lakini bado tuna nafasi.
Nafasi. Nafasi ipi?
Naomba second chance mke wangu. Nipo tayari kutengeneza na wewe. Nipo tayari kumwambia naye ukweli. Kisha mimi nikaacha kazi hapa. Sisi tuende kuendelea na maisha yetu kama zamani.
Kweli unampenda Jofu?
Ndiyo madam. Ninampenda lakini sitaki ajue, maana atanitesa sana.
Umefanya vizuri.
Lakini huoni kama siku zinazidi kwenda? Na akijua kama unaishi nyumbani kwangu?
Hapana madam, hawezi kujua. Na mimi nataka atambue nafasi yangu.
Unataka afanye nini labda?
Mimi nataka mwambie Madam Nice ukweli kwamba mimi ni mke wake na si dada yake.
Sidhani kama na akili hiyo Jofu.
Na hicho ndo kipimo cha mimi kujua kama yeye ananipenda.
Usilie mke wangu. Najua nimekukosea sana. Lakini ni wakati wa mimi na wewe kuweka mambo sawa. Naomba twende. Kila kitu kitajulikana leo.
Sawa Jofu. Ninaomba ufanye hivyo. Ndipo nitakapoamini kama mimi nina thamani kwako.
Hilo ni jambo dogo sana kwangu. Naomba amka twende sisi.
Unasema kweli Jofu?